Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Jonathan Jolam. Mimi nilifunga ndoa mwaka 2021 tarehe 25
Manake mwezi wa 12.
mwezi wa 12.
Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ehe.
Mimi na mke wangu kupitia madhabahu ya baba yetu wa kiroho tumebarikiwa mtoto wa kike ambaye ni yule pale.
Sasa mbona mke umemwacha mita? Ongeza tena amina nyingine nzito na vigelegele vikubwa. Kwa baada ya kufunga ndoa hapo mwaka ilikuwa 2021 mwezi wa 12.
21 ndio mwezi wa 12.
Baada ya hapo umepata mtoto.
Tumebarikiwa mimi na mke wangu mtoto wa kike ambaye ni huyu hapo.
Ndio huyu hapa sasa.
Ndio.
Wamama msipopiga vigelegele ni wivu tu, hamna kitu kingine. Hebu ongeza tena amina nyingine nzito.
Nimebarikiwa katika madhabahu hii kufunga ndoa na kupitia maombi ya babangu wa kiroho tumebarikiwa kukaa kwenye ndoa mimi na mke wangu pasipo kuwepo vikwazo vya aina yoyote.
Kwa ni Musa.
Kwa hiyo kupitia kuanzia mwaka huu ambao wamefunga ndoa, nimeamua nifungue mlango wa kuwafanya nao wasiwe na vikwazo. Na
Kwa mwaka mzima hamna kikwazo hata kidogo.
hamna vikwazo vya aina yoyote.
Hata kumgusa hata kofi hakuna.
Haiwezekani.
Yes, hamna kikwazo manake hata kofi. Hebu ongeza tena amina nyingine nzito. Hiyo ni upako kwa ni Musa Richard Mwacha madhabahuni. Sema tena amina kubwa. Na mtoto mmepata.
Na mtoto tumepata ndo huyu hapa.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine ya kutosha. Mama nonge tusalimia tu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Masani Kraus. Nashukuru kwa madhabahu hii tumepata mtoto wa kike anaitwa Eliana.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.